Naam. Mpenzi mtazamaji, ni siku nyingine tena na ni mna mwingine tena tunakutana live moja kwa moja tukiyatazama na kuiangalia yale tunaendelea kukupatia katika channel hii, lakini cha kusii na kushauri ni kwamba usisahau kushare, kulike, kusubscribe, lakini pia comment yako utaiona hapa na tutaisoma hewani kama kawaida. Bana, mimi mwenyewe hapa naitwa Livinus Karoli, lakini pia nyuma ya kamera inaye Mr. Jackson Philibert kuhakikisha kwamba tunakujuza kile tunacho hapa. Lakini kama unavyotazama hapa katika upande wangu hapa, ninaye mzee wa kazi hapa, msanii wa nguvu. Huyo anafanya vyema ndani ya Kagera na nje ya Kagera. Naona kama shehe fulani hivi amepiga kibaraka shehe fulani hivi. Shehe, asalamu alaykum shehe.
Wa alaikum salam tullahi wabarakatuh. Vipi hali?
Heri.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Safi kabisa. Na mtazamaji anayekutazama sasa anatamani kufahamu majina yako, japo sisi tunayajua, lakini pia mpe kuna AKA zingine unazo labda raparanka tinki tinki tenta pam pam tente.
Mimi sina AKA nyingi sana kama mtu anavyofahamu au anavyojua. Mimi majina yangu halisi naitwa Tamim Sud Swed, lakini jina la kazi au jina la ugali naitwa Tamimu Mulungi. Ndio jina ambalo watu wengi walipenda kunipa Mulungi.
Okay.
Ndio.
Sura inakuja inaondoka, lakini tunayo hapa Tamimu Mulungi. Vipi mwende some fulani hivi nini amazing?
Hamna, mimi ni kawaida sana.
Kwa sababu tukiweka kibongobongo tunaita Tamimu mzuri.
Ndio. Tamimu mzuri maana yake, Omulungi maana yake ni mzuri sahihi. Au Waganda wananiita Omulungi. Lakini maana yake ni kwamba maana ya uzuri sio uzuri wa sura, uzuri wa nini? Uzuri wa roho. Ndio maana ya Tamimu Mulungi.
Okay.
Uzuri wa roho.
Okay.
Ndio.
Una roho nzuri nini?
Roho sasa wao mimi siwezi kujua kama mimi na roho nzuri au na roho mbaya. Ila wao katika kupima kwao wakaona anafaa kuwa Tamimu Mulungi.
Walikutunuku.
Ndio.
Nao mtazamaji, tunaye Tamimu Mulungi. Kiganda ganda tunasema Tamimu Mulungi, lakini Kihaya, Kibukoba, Kikagera Tanzania tunasema Tamimu Omurungi. Si ndio maana yake?
Ndio.
Sawa. Naam. Tamimu Mulungi, mtazamaji anayekutazama anatamani kukufahamu kidogo kwa undani zaidi labda. Wewe ni msanii, wewe ni mtu gani hapa labda?
Yeah, mimi ni artist, ni msanii ambaye ninafanya mziki wa Bongo Flava, mziki wa asili, nafanya kila aina ya mziki naweza kusema, lakini pia ni upande wa filamu au upande wa maigizo. Mimi nafanya pia mambo ya filamu, mambo ya maigizo.
Tambuka, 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 tambuka no yestera. Wenshana ni umaino, wakaleka ko bukwato. Wenshana ni umaino, wakaleka ko bukwato.
Hey.
Wemfundo zebiringa, wemfundo zebiringa, wemfundo zebiringa, wemfundo zebiringa. Ijama wenya kusinga, ijama wenya kusinga. Ninkwata kwata kama tagalyo mukyanzi. Nitina kuchunda chunda kakule mwaganywe bwembeba. Nitina kuchunda chunda kakule mwaganywe bwembeba. Ulamanyira babi, ulamanyira katunda kange. Nimanyoko mgiro rugambo, nimanyoko mgiro rugambo. Akatunda keirembo, tikashalira tikokya. Kananasi kasharazi, kagire mitambukire. Tinakutemire mtikashambya tayemelela kabanga. Tinakuzokire ndi mushaija nakushekirwe buliomo. Tinakutemire mtikashambya tayemelela kabanga. Tinakuzokire ndi mushaija nakushekirwe buliomo. Ijama wenya kusinga, ija kiumuzo moyo. Ijama wenya kusinga, ija kiumuzo moyo. Takatunda kaire, kaire bojokanyira. Takatunda kaire, kaire bojokanyira. Oteja kulya iwe, nyokutunza toranjunire. Oteja kulya iwe, nyokutunza toranjunire. Takatunda kaire, kaire bojokanyira. Takatunda kaire, kaire bojokanyira. Oteja kulya iwe, nyokutunza toranjunire. Oteja kulya iwe, nyokutunza toranjunire.
Weka maneno hiyo.
Nkukwateke nkunyurure nkufumbate shube bojo nkunywegere kunywegere mwai bayo Towa maizi akobela mbali amanya ijama wenya kusinga omwiruta ekango, ijama wenya kusinga omwiruta ekango.
Hey.
Iwe mwisiki we wanjuna omukyanda ndikujuna omutoigo, iwe mwisiki we wanjuna omukyanda ndikujuna omutoigo, ndikujuna omutoigo. Mazimo ina kasura, lebo ina kafeisi, mazimo ina kaumbo, lebo ina kafeisi. Noro ligenda olinsiga na mawazo, noro ligenda olinsiga na mawazo. Engozi zange naiwe bishaju oleke bokya maju, engozi zange naiwe bishaju oleke bokya maju. Tibakashabukire Kagera ngumba ja kunyama minziro. Tibakashabukire Kagera kumba ja kunyama minziro. Katunda kai.
Kwa ufupi, hamu kidogo, yani hanga hanga kidogo. Tuna kama nyimbo ngapi labda?
Nafikiri na nyimbo zaidi ya 500.
Zaidi ya 500.
Ndio.
Lakini zimeshaenda viral.
Na kuna asilimia kubwa sana wakati unapokuwa unafanya kazi, mwanzo unakutana na baadhi ya watu ambao mnataka kufanya nao kazi. Au mnafanya kazi, aidha wewe binafsi unafanya kazi. Unapoenda kufanya kazi na wale watu au unapofanya kazi wewe kama wewe, unajikuta ile kazi ulofanya umefanya wewe au kwa sababu ya kitu fulani. Mwenyezi Mungu baadhi amewahitaji.
Ameshaondoka.
Ya, ameshaondoka. Naweza nikasema hivyo. Kuna sio mimi kufanya, hata wao kupenda kufanya. Mfano hapa juzi tumetoka kumzika Spark. Spark ni naweza kusema alikuwa ni rafiki. Rafiki yangu, ndugu yangu. Lakini ni mtu ambaye alikuwa tuna matarajio ya kufanya kazi. Kwamba twende sasa tukafanye kazi. Lakini sasa ile mara ya mwisho tunazungumza ilikuwa ni kama tumeweza siku mbili hivi. Tumefanya mazungumzo na chatting, hata WhatsApp bado nayo. Mungu kesho baada ya siku mbili kwa sikia Mungu kamuhitaji. Hiyo niliona. Tulienda kurekodi mimi na Marehemu Sam. Samu wa ukweli.
Samu kweli.
Tumerekodi na nyimbo hiyo bado haipo. Lakini sijawahi kuzungumza popote. Lakini tumeenda kufanya, lakini kufika kule baada ya muda unasikia Mwenyezi Mungu amhitaji. Sio hao tu, ni wengi. Siwezi kuzungumza kitu ambacho mtu hajapenda nimzungumzie. Ila kwa mfano mdogo ni wengi, ndiye ni wengi. Tukakutana na msanii mmoja sasa hivi ni marehemu, alikuwa anafanya show. Kwetu mvua, kwa msanii pakavu.
Mvua huku pakavu.
Huku pakavu, sisi kwetu mvua. Saida ananiuliza, vipi huko ishaisha? Tazama watu wamehamisha na viti, watu hakuna mtu wa kuingia. Ni mvua. Tulifanya hicho kipindi kwenye mazingira. Kwa hiyo ni mojawapo ya changamoto ambazo nimekutana nazo. Na nyingine nyingi tu. Nyingine nyingi nyingi siwezi kuzieleza nikazimaliza, lakini changamoto kubwa ni shirki. Muziki una mambo mengi. Sanaa ina mambo mengi. Kuimba kusikika sio chanzo cha wewe kutoka. Kuna kutoka kuzifata fedha nako ni changamoto nyingine. Yaani ni njia nyingine. Umeimba nyimbo imesikika, redio nini kote umekwenda, lakini ipo unakoenda kufanya kazi. Lazima uwe na kamati ya ufundi.
Tulitamani angalau neno kwa wasanii wa Kagera na nje ya Kagera, unalipi la kuwashauri kama wewe nguli mojawapo ya wasanii ambao mnaendelea kuwika ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania? Ukimzungumzia Tamimu Omulungi, vijana wanakuelewa sana tu. Na washauri nini labda kwa ufupi tukiwa tumaliza malizia Tamimu?
Kukishauri kizazi cha sasa? Umenipa swali gumu.
Kazi. Gen Z.
Unajua mziki bwana, ndugu yangu, tusidanganyane. Kushauri mtu mimi? Unajua nikwambie kitu. Mimi labda ambacho naweza kumshauri, kwa sababu masuala ya kumshauri ni mengi, lakini msanii wa sasa, tatizo la msanii wa sasa hivi au sisi wasanii ambao kama hajapita zile changamoto ambazo tumepita, yeye anapenda afanye mziki na yeye anakuambia mimi nimetoboa, nimetoka, au aige, uandishi haupo, vitu vingi vipo. Labda anachoweza kushauri ni asijisahau.
Yani asikose, asije akafanya akakosa sehemu ya kuweka ubavu.
Ndio.
Akabakia aliwahi kuimba.
Kabaki aliwe kwamba alikuwepo.
Yani hilo tu basi. Lakini msanii kumshauri kwamba nitamshauri hivi, nitamshauri hivi, na kutafuta njia, kutafuta, yani kutafuta watu. Maisha ni watu. Mimi naweza kusema kutafuta watu. Tafute watu, asichoke kutafuta watu, mbaya mzuri wote wake, kwa sababu kuna anapopita yeye anatengeneza mazingira ya kufahamiana na mtu ambaye na atakapompata huyo mtu hamuheshimu. Thamani kubwa ni kuheshimu watu, kuthamini watu, basi na kujiwekea mazingira ya kesho, kwa sababu kesho ni ngumu. Lakini kusema ni mshauri sijui nini nini kuhusu muziki wake, yeye aende na muziki wake, afanye anavyoweza. Maana yeye ni artist, ni msanii, afanye anavyoweza.
Yeah.
Vile vile ni akili yake.
Oh.
Ni akili yake. Lakini sanaa ni ngumu. Sanaa ina mambo. Sanaa ina mambo mengi. Kusikika sio chanzo cha wewe kupata kile unachokihitaji. Mitandao ipo. Siishi maisha mtandao, ishi maisha uhalisia tu yaone. Maisha ni watu.
Kama wewe ni msanii vipi kwenye jamii?
Msanii ni kioo. Maana kioo ni tabia. Inabidi uwe mfano, tabia ziwe nzuri. Kuvaa eleni, kutoboa masikio si sehemu ya kuwa msanii. Ya kwamba ni msanii bora.
Labda tayari
Ya dhuluma nini, fanye hivi fanye hivi, sababu mimi ni msanii. Hapana, msanii ni kioo. Kuvaa mlegezo, kuweka bleach sio kwamba basi kwa sababu ndio muonekano wa msanii. Hapana. Msanii ni wewe mwenyewe, kioo.
Okay.
Wewe unatazamwa na wangapi, unatazamwa na watu gani? Basi mimi ndio ushauri, lakini sina cha kumshauri msanii wa sasa. Hapana. Msanii wa zamani kidogo nidhamu hivyo ilikuwepo, hata ukiwa bro mimi naimba, bro mimi nafanya hiki.
Kuna yeah.
Kwanza ukimfika unamsalimia shikamoo. Lakini wa sasa hivi anakuambia oya ni aje, oi link yangu hiyo hapa. Hii hapo bana, download link yangu hiyo, yani hata salamu hamna.
Hamna.
Kwa hiyo sina la kumshauri mimi msanii wa sasa. Afanye vile anavyoweza kufanya, atafute umaarufu wake. Basi ndo dunia, lakini sanaa ina thamani yake, ina heshima yake.
Bwana sawa. Naam, mpenzi mtazamaji wa chaneli, bila shaka sisi tunakaribia ukingoni mwa mazungumzo yetu tulionaye hapa kati ya Tamim Omulungi, ni msanii anayefanya vyema ndani ya Kagera, lakini pia na nje, na kati tusikie sauti yake kidogo, tukasikia na historia yake kidogo, tukaona Tabimba na hajaanza jana wala juzi, ni muda kitambo kidogo, hao ndio watu wa TBT kama unavyosikiaga. Sasa bana, tukiwa tunamaliza sasa bana, anataka
We ni bonge la pisi, so slay queen, hata baby ukismile, shepu lako fit, baby face sweet, siri za chumbani marashi ni kadunai. Uzuri umewazidi hata wamburu, na uko nyuma mando na kufuru. Uzuri umewazidi hata wamburu, na uko nyuma mando na kufuru. Ua langu la upendo naliona, na ulivyojaza supu na umenona. Ua langu la upendo naliona, na ulivyojaza supu na umenona. Si mchuzi wa mbuzi wala wangamia, umenila ubongo kwako najifia.
How?
Si mchuzi wa mbuzi wala wangamia, umenila ubongo kwako najifia. Oh, utaniua mi mwana mwenzio, nimezaliwa na mi na mama ujue.
Hey.
Oh, utaniua mi mwana mwenzio, nimezaliwa na mi na mama ujue.
Hiyo. Ah. You know what?
Penzi lako burudani lalituliza tukiwa kazini, una kauli tamu tu mdomoni, wafanya moyo wangu jenge imani.
Ah.
Hebu keti sikilize zivesi, karibu bibi yani bonge la peace na matamtam kama losti.
Hey.